Hapa Pacome wa Mchongo amekutana na jamaa yake wa TP Mazembe, amekuja kuiangalia boli. Eh bwana, kesho tunawapiga, mnasemaje?
Sasa kwa kweli sijakuamini ukasema kesho tutapigwa mimi na wewe kesho kabisa. Kwa kweli jitahidi sana, una kazi kubwa. Hii ni timu kabisa ambaye imefanya Afrika nzima wanaijua hiyo timu. Chukua tahadhari sana kwa hiyo timu. Ni timu kabisa ambayo uione kama simba kabisa, uione kama mnyama mkali atakufikia.
Ah, sasa sisi Simba huwa tunamfunga.
Umeona?
Kwa hiyo kama unaizungumzia Simba maana yake TP Mazembe tayari
Hapana, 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 sitaje hiyo simba ambayo unaiona hapa, nataja mnyama mkali wa umeona eh?
mnyama. Ah, wewe ni ndugu yangu, mimi mwenyewe na asili ya Kimanyema kidogo. Sasa badungu badungu, je, ni shemeji zetu, lakini tunahakikisha kesho bana hamtoki kesho.
Lakini kwa kweli mchukueni tahadhari na mjifunze sana, kwani hiyo timu ni timu kubwa na ni timu hatari sana bala
Hivi umesikia ile gusa achia twende kwao? Umeisikia hiyo? Gusa achia twende kwao, ambapo kwanza tumeweza kuonyesha huo mchezo wa gusa achia twende kwao kule kwenu kule, yani kwenye uwanja wa Kamalondo pale, tukatoka draw, si ndio?
wa Kamalondo. Kwa moja kwa moja.
1-1, Dube akaingia nyavuni na Dube akafufuka. Sasa wewe unakuja hapa tena kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, hii tunaliita sisi ndio machinjio yetu makuu. Unasemaje hapa?
Sasa hii swala itakuwa hii ni swala ambayo unanipa kama tumetoka moja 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 huko Lubumbashi. Sasa kile nitakachokuonesha vizuri sana, tumeshapata mahali fulani ambayo tulikosea, lakini chukueni tahadhari sana, kwani sisi tumekuja na kikosi kikubwa sana ambacho kimejitahidi kabisa, na kwa kweli ninyi muna kazi mno kesho. Kesho hapa Benjamin Mkapa kabisa, kwa kweli Mazembe hana muda wowote wa kushindwa mechi. Sijui umenielewa hapo. Hana muda wowote wa kushindwa mechi na atatimizia kabisa nguvu zake zote ambazo zinajulikana Afrika nzima. Unajua Mazembe ni timu kubwa kabisa ambayo inajulikana Afrika nzima, na Afrika nzima unajua Mazembe kwenye ubabe. Alafu ninyi Yanga hamuna hata kombe moja Afrika nzima. Mazembe ina Afrika ina vikombe sijui kama visita Afrika. Sasa mnasema ninyi mna ubabe kwenye Mazembe hapa. Hata tuko nyumbani hapa kwa kweli.
Mimi kesho mimi nakushika mkono. Kesho nije nikufate hapa mapema kabisa. Twende uwanjani na interview zote, nataka ushiriki kwenye interview zote za TV. Karibu sana Tanzania mwanangu. Mimi ni ndugu yako, mimi pia na asili ya Kimanyema, mimi ni Mmanyema, Mhehe, Mchaga, babangu ana asili kidogo ya Kimanyema.
Asante.
Tunatokea kule maeneo ya Kigoma Kigoma, walipita kule wakafika mpaka Dar es Salaam. Tuko pamoja sana mwanangu. Jina nani?
Jina langu Discuss MTV kutoka Kongo, shabiki wa TP Mazembe. Nimefika hapa kuja kushabikia nani?
Bwana rais wenu sisi tunampenda sana, rais wa TP Mazembe anaitwa Moise Katumbi.
Anaitwa Musa Katumbi.
Aisee yule bwana ni mtu mwema sana, handsome boy fulani hivi ambaye nasikia ni tajiri tajiri. Ndugu zetu wengine wanaopelekaga makopa kopa huku upande wa Kongo anaendaga kwenye machimbo yake.
Si tajiri tajiri, ni tajiri kabisa kwa kweli, duniani nzima anajulikana kama tajiri. Achana naye huyu, ana hela hatari bana, kishenzi.
Nasikia ana hela chafu, hatari sana.
Aha. Asante.
Pamoja sana aisee.
Tu.